Sana.
Bana, hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans siku ya jana imeweza kudondosha karata yake pale dimba la KMC Complex na kuibuka na ushindi mnono wa mabao 6 dhidi ya Mbeya City ambayo iliweza kumsumbua mzunguko wa kwanza. Kwanza hivi hii ndo tuseme ile Yanga ambayo ilikuwa inaitwa Yanga mbovu na shabiki wa Simba.
Unajua hicho walichofanyiwa Young Africa, walichokifanya Young Africa kwa Mbeya City ni sawa kabisa. Unaambiwa alkisasi haki. Hakuna timu korofi, hakuna timu ambayo yenye jeuri kama Mbeya City. Unaweza kuona Mbeya City wanapokuwa katika uwanja wao Sokoine, Mbeya City hata pakiwa pana maji, lakini wao watakwambia tucheze. Wanapokuwa kwao huwa wanakuwa jeuri sana. Na ndio maana mimi nilipoona Young Africa walipokuja KMC, Young Africa ikampiga chuma sita. Almost imewaziba midomo. Yanga imewajibu Mbeya City kwa vitendo. Au Mbeya City kupitia kwa msemaji wao wanajeuri na walichofanyiwa ni sahihi. Brother, nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, Yanga tunapowaletea jeuri wanapata hasira au wanapata machungu, na ndio maana walichokifanya hiki jana imeenda kuwaziba midomo Mbeya City. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, tusiwapandishe hasira. Hawa timu wanayo, hawa wana timu bora. Unaweza kuona jana tumemwona Pacome Zouzoua jana akafunga magoli mawili. Unaweza kumuona Mpumelelo Dube na ikafunga magoli mawili jana. Nimemwona mpaka Mohamed Hussein. Of course Yanga wanacheza kitimu, Yanga wategemea mchezaji mmoja. Nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wa Simba, tulisema Yanga imeshuka kiwango, ndo hii. Tulisema kwamba Yanga haina timu bora, ndo hii. Brother, siku zote mimi nimenyoka. Hao wenzetu wana timu bora kuliko sisi. Si tulimfunga, si tulishinda magoli matatu tukaongea mji mzima. Hawa wamempiga mtu chuma sita, wafanyeje? Brother, tuwe wa kweli, hawa wenzetu bora.
Bwana, sambamba na kichapo hiko vile vile tumeona klabu ya Mbeya City taarifa kwa umma imeweza kuweka kwamba bana, kuanzia sasa hivi kwa makubaliano wa pande zote mbili tumesitisha mkataba na kocha wetu mkuu. Hii imekaaje kaka?
Unajua unapo kwa Yanga jinsi inavyocheza kwa individual player ama kwa quality ya teamwork, so far Yanga ina timu bora, na ndio maana nasema Yanga itafukuzisha makocha wote hawa wa NBC Premier League. Yanga wana timu bora, kila timu inayokutana nao Yanga ni ardhi na mbingu, na ndio maana nasema Yanga inatakiwa kwenye ligi kuu isiwepo. Yanga imezidi timu zote hizi kwenye ligi kuu. Hawa Mbeya City wamemuonea huyu Mexime. Of course na Nizar Fani wamemfukuza, wamemuonea. Hawa ni makocha bora. Sasa unapotaka kumfunga Yanga Africa ndio hapo sasa una ile quality ambayo inaamua. Yanga wana wachezaji top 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 player. Yanga wana wachezaji bora. Of course wana makocha wazuri. Unaposema kisa mtu kafungwa na Yanga unamfukuza, utamaliza makocha wote. Hawa Yanga ni another level. Yanga wana timu wanayo. Unaweza kuona Mohamed Hussein Tshabalala magician kabisa, ni beki bora. Kuna propaganda imetengenezwa kwamba Mohamed Hussein na Kibabage ni bora zaidi ya nani? Mohamed Hussein. Hii ni propaganda.
Propaganda hiyo.
Na wana Simba wenzangu, hebu tuacheni haya mambo. Mohamed Hussein Tshabalala amecheza mechi 16. Of course ana magoli matatu, ana assist mbili au moja kama sikosei. Lakini Kibabage mechi 16 ana assist wala ana goli. Sasa kwenye statistic bado Mohamed Hussein ni beki bora kuliko Kibabage. Kibabage anajitumua. Unatoa vipi takwimu ama unawezaje kusema kwamba Kibabage ni mchezaji bora zaidi ya nani? Tshabalala. Ndio maana naambia mashabiki zangu wa Simba, tuacheni haya mambo. Siku zote mimi nimenyoka. Tulimfananisha huyu Kasari ama mimi namuita Kobisi aliyechangamka na Djigui Diarra.
Kobisi
Brother, mashabiki zangu wote wa Simba wameungana na mimi kwenye vinywa vyao wamekiri kwamba huyu Kasari hafai. Unapomwangalia Kasari unaweza kumuona kama ni kipa bora, lakini ukimpigia shuti la mbali ndio unajua ni kipa namna gani. Sasa hivi tumehama huku, tumekuja propaganda Mohamed Hussein na nani na Kibabage. Mashabiki zangu wa Simba, hebu tuweni wa kweli.
Unyoke bana. Bana, kupitia meneja wa habari wa Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe siku ya jana alisema bana, timu zote ambazo zilipata sare msimu wa kwanza na hazikufanya sherehe basi wajiandae kulia. Hii imekaa vipi kaka Pacha?
Unajua kwa nani Ahmed Ally, si ndio? Au Ali Shaban Kamwe, Ali Kamwe.
Ali Kamwe,
Kwa sofa unapomzungumzia Ali Kamwe, kwanza tukiri kwamba huyu ni mwanahabari bora. Ali Kamwe amenyoka. Tulikosa Yanga ile. Of course Yanga kipindi kile ilikopo sio bora. Na mimi nilisikitika mechi ya Zanzibar tulikosa kumpasua Yanga. Ile wana Simba ilikuwa na mechi zetu ya kumziba mdomo Yanga. Yanga alicheza chini ya kiwango na Yanga ilikuwa hawana timu bora kipindi kile. Yanga ile ilikuwa ndio ya kuchukua alama. Baada ya ujio wa Umori, Yanga imebadilika. Yanga imekuwa bora. Sasa tulishindwa kuifunga Yanga ile, tutaifunga Yanga ipi? Ndugu zangu wa Simba, Yanga sasa hivi imekuwa bora. Na mimi sioni aibu wala siogopi kusema kwamba Yanga inacheza vizuri kuliko sisi. Of course hiyo ndio ukweli. Japo nimeona kuna wachambuzi fulani, hawa wachambuzi uchwara akiongozwa na huyu Huruma anajitahidi kuidodosha Yanga, lakini hebu tuongeeni ukweli. Sisi tunampiga mtu chuma tatu tunatamba mji mzima. Wao wanampiga mtu chuma sita, nani bora? Brother, hebu ondoa hata kwenye point, hata kwenye magoli bado wametuzidi magoli. Hawa bado wenzetu wana timu bora kuliko sisi.
Kaka itakuliza Simba.
Na ndio maana nasema mimi nilifurahi sana jana kumuona huyu mwalimu amekuja kwenye mechi ya Yanga. Japo kuna mashabiki wenzangu wengi wa Simba wanasema huyu mwalimu aondoke ndani ya Simba baada ya kuja kwenye mechi gani? Mechi ya Yanga. Hawa hawajui boli. Of course mwalimu alienda kujifunza kwa Depu, kwa nani? Kwa Dube. Of course Dube ameonyesha ni forward ya namna gani, kafanya aliyokuwa bora akiwa na Azam, na sasa hivi anafanya alikopo Yanga ni mwendelezo. Huyu ni forward mzuri, na si ajabu na si vibaya kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Huyu mwalimu kaenda kujifunza kwa vitendo kwenye mechi ya nani? Ya Yanga, akimwangalia huyu Dube. Of course yuko sahihi. Hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wote wa Simba, hawa Yanga wategemee mchezaji mmoja. Ndio maana unaweza kuona leo anakuwa man of the match Pacome, kesho anakuwa Dube, kesho kutwa anakuwa Starboy Alan Okello. Na ndio maana hebu niambie mashabiki wenzangu, tulimfananisha huyu Libasse Gueye na nani? Starboy Alan Okello. Hebu tuacheni haya mambo. Unapomzungumzia Alan Okello ni mchezaji bora. Hakuna mchezaji yoyote ambaye Engineer Hersi akapanda ndege akaenda kumsajili mchezaji akawa mbovu. Hebu anzia kwa Aziz Ki, anzia kwa Pacome, hata huyu Starboy Alan Okello ni what player, ni mchezaji bora. Wana Simba wote wataungana mimi, tuliwataka wachezaji lakini tumewakosa. Na ndio maana nasema unapomtaja Alan Okello, hebu tumtaje kwa heshima. Huyu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji ambaye anaongoza kwa assist kama huyu Alan Okello. Hebu
Tuseme ndo anaendelea kutoa shamba darasa kwa wachezaji ambao wameingia dirisha dogo.
of course. Mpaka sasa hivi hebu nitajie mchezaji gani ambaye anaongoza kwa assist? Alan Okello ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Alan Okello anatuonyesha kwa vitendo kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba tulivyomkosa tukambeza. Hawa washambulizi uchwara wakatengeneza nakara ndefu za kumdodosha huyu mwamba, lakini leo hii anatuziba mdomo mashabiki wote. Anatuonyesha yeye ni namna gani ni mchezaji bora. Brother, hebu tuweni wa kweli. Siku zote mashabiki wenzangu wa Simba, mimi niko nao tofauti. Mimi nimechagua njia yangu kunyoka. Unapomzungumzia Alan Okello, huyu anaweza kuonyesha ubora wake tokea kwenye timu ya taifa ya Uganda. Amekuja KCC na Yanga ni mwendelezo. Na ndio maana nimeona kuna propaganda inatengenezwa kwamba Albase Jeo ni bora zaidi ya nani? Alan Okello, lakini statistic namba bado inambeba nani? Alan Okello.
Bana, klabu ya Yanga hadi sasa hivi tuseme imeshajipata kutokana na mwendelezo wa matokeo yake so far. Je, wana Simba tuseme ndo basi bye bye kupambania NBC Premier League sababu Yanga imeshajipata, alafu bado kama Simba mnasuasua hivi.
Unajua, hebu kwanza nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, anayewaza kwa msimu tutapata ubingwa, huyo tumpime afya ya akili.
Unasema?
Mimi binafsi nimekata tamaa kwenye mbio za ubingwa kwa msimu huu. Almost Yanga anapokuacha pointi 5 ama 8, manake nini? Wewe ndio bye bye. Unapoanza kutumia calculator ama kudivide kwamba nikimfunga huyu ama akifungwa huyu mimi nitakuwa bingwa, brother, wewe ndio bye bye.
Ama kwenye CAF Champions League, ukishamwona mtu anaanza kusema akimfunga mwenzangu ama mwenzangu akimfunga huyu, maana yake shughuli yako ndio imeisha. Tulikuwa tuna nafasi kubwa wana Simba ya kuongoza ligi. Ndio maana mimi nasikitika tuliondosha pointi muhimu. Zile pointi tulizoziangusha ni muhimu wana Simba. Na ndio maana nasema tujilaumu sisi wenyewe. Tumeikosa Yanga ile kuiongoza, tuiongoze Yanga ipi? Brother, na ndio maana mimi naamini kwamba msimu huu tupambane na Azam kwenye nafasi ya pili. Of course Azam sasa hivi ana drop. Azam anapata sare nyingi, hao ndio kupambana nao kwenye nafasi ya pili ili upate nafasi ya kufanyaje, ya kuweza kupata mashindano ya CAF Champions League. Lakini ukiniambia kwenye ubingwa kwa msimu huu, brother, mimi niwe mkweli, mimi nimeshakata tamaa msimu huu.